Naam, tumerejea tena. Asante kwa kutuamini na kuendelea kutazama BARAGUMU Live kutoka hapa Channel 10 kilicho bora kabisa. Asante kwa kuendelea kutufuatilia pia kupitia mitandao yetu ya kijamii, kupitia Facebook na X, zamani Twitter, andika Channel 10 TZ, kupitia Instagram andika Channel 10 Tanzania. Katika upande wa YouTube huko nako tupo, utapata nafasi ya kushuhudia mahojiano haya ambayo yanaendelea hivi sasa na yale yaliyopita katika kipindi chetu cha BARAGUMU Live. Kama ambavyo nilikueleza hapo awali kwamba tutakuwa na wageni. Hii ni wiki ya sheria na inabeba mambo mengi kweli kweli. Na mtazamaji, fahamu ya kwamba chombo cha mwisho ambacho kinatoa haki hapa duniani ni mahakama. Baada ya hapa duniani ndo kila mtu na imani yake ambavyo anaamini. Ni mahakama ndio ambayo inatoa haki hapa duniani, taifa lolote lile ukienda. Sasa hii ni wiki ya sheria. Ni furaha kweli kweli kuwa na Mheshimiwa Hakimu wa Mahakama ya Mwanzo Kariakoo, Mheshimiwa Scola Odeyo Boniface.
Mhm.
Naomba niyapatie vizuri kweli majina yao, maana niko na mahakimu hapa.
Sahihi kabisa. Mm.
Tuko na Mheshimiwa Zenas Tarimo, ni hakimu mkazi Mahakama ya Mwanzo Ilala. Kabla tujaenda mbali, nimepatia majina yenu?
Umepatia.
Sahihi kabisa.
Sio karejea vifungu vya sheria hapa.
Hapana, majina
Ndio.
Umepatia.
yametamka kwa usahihi kabisa.
Ndio, niko salama. Asanteni sana.
Mm.
Ni mambo sindikizi tu. Hii ni wiki ya sheria. Kwa kwanza tungependa kufahamu kwanza wiki ya sheria ni wiki aina gani, lakini pia imebeba mambo gani na wananchi wananufaika vipi na hii wiki ya sheria? Karibuni sana.
Mm.
Ndio.
Sawa. Kwanza tunashukuru sana kupata nafasi ya kuja kuzungumza na wananchi, kusema mawili matatu kuhusiana na wiki ya sheria.
Ndio. Ndio.
Kimsingi ni utaratibu wa mahakama ya Tanzania kuwa na wiki ya sheria ambayo huwa inaenda kwa siku 7, na mara nyingi tunasema kwamba wiki ya sheria ni kama vile kushangilia au ni ufunguzi wa shughuli za mahakama baada ya likizo.
Ndio.
Kwa hiyo ni kama vile ufunguzi wa kuanza kwa mwaka wa mahakama au kwa shughuli za mahakama. Kwa hiyo kwa mwaka huu wiki ya sheria tumeanza tarehe 25 ya mwezi wa Januari na tutaendelea mpaka tarehe 3 ambayo ndio itakuwa kilele.
Ndio. Ndio.
Na tulifungua au uzinduzi ulifanyika Dodoma.
Ndio.
Mgeni rasmi alikuwa Mheshimiwa Rais mstaafu baba yetu Jakaya Mrisho Kikwete, na katika kilele cha wiki ya sheria mgeni rasmi atakuwa ni mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, na kilele pia kitafanyika pale Dodoma.
Samia Suluhu Hassan. Ndio.
Kwa hiyo kwa wiki hii yote au kwa siku hizi 7 zote tumeendelea kupaza sauti kwa kutoa elimu kuhusiana na mambo kadha wa kadha yanayohusu sheria kwa ujumla wake. Lakini pia tumeendelea kushirikiana na wadau wetu wote Tanzania nzima kuendelea kutoa elimu kuhusiana na mambo mbalimbali. Wapo PCCB, wapo watu wa immigration, wapo polisi, wapo wadau wengi sana wa mahakama.
Ndio.
Na kwa mwaka huu wa 2025 kauli mbiu yetu inasema Tanzania ya 2020 na Tanzania ya 2050, nafasi ya taasisi zinazosimamia haki madai katika kufikia haki malengo ya dira ya taifa ya maendeleo.
Ndio. Ndio.
Kwamba kwa miaka 25 ijayo, tukianza 2025 mpaka 2050, kama taifa tuna dira yetu ya maendeleo.
Ndio.
Na katika dira hiyo sasa tunashirikisha vipi wadau kuanzia mwanzo wa maandalizi ya dira ya kwa miaka hiyo yote na mpaka mwisho.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kwa hii wiki yote, ndugu mtangazaji, tupo na Watanzania na wadau wote wa mahakama, tunashirikishana kwa pamoja ili kufikia malengo ya utendaji haki au utoaji haki kama ndio shughuli kuu au shughuli mama ya mahakama ya Tanzania.
Sawa sawa. Ndio. Ndio. Kwa nini mmeshirikisha wadau wote, PCCB, mmezungumza jeshi la polisi wamo
Wapo wadau wengi sana.
katika ile mfumo wa haki jinai mzima na wadau wengine? Kwa nini mmewashirikisha hawa? Ndio.
Tunashirikisha wadau wengi kwa sababu mahakama kama chombo haifanyi kazi peke yake. Tuna wadau wengi kama nilivyosema. Kwa hiyo ili kuhakikisha kwamba mwananchi anafikiwa, Elimu inafikiwa na watu wanahabarishwa au wanaelimishwa kuhusiana na mambo mbalimbali ya sheria, ni lazima wadau wote tushirikiane ili kufikia dira ya maendeleo ya taifa.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Wananchi wanapata wapi sasa elimu katika hii wiki? Kwa sababu kama ni wiki tumesikia mara kwa mara mnatoa pia elimu kwa wananchi, ni kwa namna gani sasa mnaipeleka elimu kwa wananchi waweze kufahamu kuhusiana na mambo mbalimbali ambayo yanahusu mahakama yao? Kwa sababu sio wote ambao wanafahamu mifumo ya kimahakama, kama kuna mahakama ya mwanzo, mahakama ya rufani, mpaka mahakama kuu huko. Ndio.
Okay. Kwa wiki hii elimu zinatolewa maeneo mbalimbali Tanzania nzima, kuanzia mahakamani, kwenye viwanja mbalimbali, tunatoka kuwafuata watoto mashuleni, tunaongea na watu masokoni kwa ushirikiano na wadau wetu.
Ndio.
Kwa mfano kwa Dar es Salaam, eneo lililotengwa ambalo mwananchi atapata maelezo ya wadau wote ambao wamewataja mheshimiwa hapa ni Mnazi Mmoja.
Yeah.
Ndio.
Yaani akifika pale Mnazi Mmoja atakuta wadau wote wanaohusiana na masuala ya sheria. Kwa sababu, na ni kwa nini umesema tumewashirikisha wadau, mpaka mtu afike mahakamani ziko sehemu ambazo anapitia.
Ndio.
Kwa mfano kama ni makosa ya jinai, ataanzia kituo cha polisi. Kwa hiyo nia ya kuwashirikisha wadau ni kumpa elimu ule mwananchi ajue tangu anapoanza mchakato mzima wa safari yake mpaka anafika mahakamani kule anakopitia kukoje.
Ndio. Ndio.
Na ndio maana tunafanya kazi na wadau.
Sawa sawa.
Ndio.
Unadhani katika utoaji wa elimu wananchi wengi hawafahamu nini kuhusu masuala ya kisheria, hasa kuhusu mahakama hii?
Ya, kimsingi wananchi wengi hawajui, na kwa bahati mbaya sana sheria inasema kutojua sheria sio nini, sio excuse. Uwezo ukasema nilikuwa sijui hiki kama ni kosa, nilikuwa sijui hiki kama sheria inasema 1 2 3, sio excuse, it's not a defense.
Yeah.
Kwa hiyo kwa sababu tunajua kwamba wananchi wengi hawajui sheria, ndio maana tunapaza sauti. Na tunapaza sauti kama sasa hivi tupo kwenye chombo cha habari Channel 10 ambayo inahabarisha Tanzania nzima.
Sawa sawa. Ndio.
Kwa hiyo tukiwa hapa au wadau wetu wengine wakiwa kwenye vyombo vingine vya habari, taarifa itapenya kila mahali.
Ndio.
Tunapita maredioni pia kama alivyo mention baadhi ya sehemu mheshimiwa. Kwa hiyo tunaamini kwamba kwa kufanya hivi wadau wetu watazidi kuelimika kwa mambo mbalimbali.
Ndio.
Na huwa tunaruhusu hata tunapotoa elimu, sio tunafundisha tu.
Ndio.
Tunafundisha, lakini pia tunawaruhusu mwenye kwere yoyote, mwenye kutaka kujua chochote kuhusiana na swala zima la sheria, whether kuhusiana na namna ya kufungua kesi za madai, whether kuhusiana na napataje haki yangu baada ya mahakama imeshaamua kwamba imenipa haki kwa mfano, lakini mwisho wa siku napataje sasa ile haki yangu kutoka kwa yule ninayemdai, the whole procedures na kila kitu kinachofanyika mahakamani kuhusiana na mambo mbalimbali.
Ndio.
Kwenye kesi za jinai pia hivyo hivyo, kwenye kesi za talaka, kwenye kesi za mirathi, uelewa tu wa kitu fulani.
Ndio.
Kwa mfano nahitaji kuandaa mkataba wa kuuziana gari au mkataba kati yangu mimi na mwenzangu, tunataka kufanya jambo fulani, unapataje, unajuaje au uanzie wapi, ufanye nini?
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kwa kufanya hivyo tunaamini kwamba tunagusa kila mwananchi mmoja mmoja, kwa sababu sio vyombo vya habari tu.
Ndio.
Yeah.
Wiki ya sheria tunafurahia mara baada ya kutoka likizo kama ambavyo umezungumza, kama nitakuwa sikosei.
Yeah.
Wanasema natumia lugha hii kwamba kesi yoyote inayochelewa sana kupewa hukumu ni sawa na haki iliyopotea.
Exactly.
Ninyi kama mahakama hii wiki mnaitumiaje kujitathmini nyinyi wenyewe? Ndio.
Asante. Kama ulivyosema, haki iliyocheleweshwa ni sawa na haki iliyonyimwa. Pamoja na kuwa tunaendelea kwenye wiki ya sheria kutoa elimu, lakini sisi kama mahakama tuna utaratibu mzuri sana wa utoaji wa nakala za hukumu au kusikiliza mashauri kwa haraka ili kusudi tuende na hiyo kauli ya kwamba tusicheleweshe kumpa mtu haki yake.
Ndio. Ndio.
Kwa mfano kwa sisi, mimi nitazungumzia mahakama ya mwanzo ambako ndiko ninakofanya. Sisi mahakama ya mwanzo, shauri likichelewa sana, yani hapo limechelewa sana na kwa sababu ambazo ni za msingi, labda mmojawapo wa mashahidi muhimu labda ana tatizo au mmojawapo mlalamikaji au mshtakiwa kuna shida, haliwezi kwenda zaidi ya miezi 3.
Ndio.
Lakini mengi tunayoyafanya siku 7, wiki 2, umechelewa sana mwezi, mpaka mtu anapata nakala yake ya hukumu.
Ndio.
Kwa hiyo tunajitahidi sana kuhakikisha kwamba haki inatolewa kwa wakati, kwa sababu unapokuwa una kesi mfano ya jinai, Yule mtu ni mtuhumiwa mpaka tu mahakama imthibitishe kwamba ana hatia.
Wakati, yeah.
Kwa unavyomchelewesha wakati mwingine hata uhuru wake na namna yeye kuishi sawa sawa bado unakuwa umeminywa kidogo.
Ndio.
Kwa hiyo tunajitahidi kwenda kwa spidi ili kama ana hatia basi ithibitike na apate anachostahili, na kama hana basi ithibitike vile vile aendelee na shughuli zake.
Ndio. Sawa sawa. Sawa.
Yeah.
Changamoto kubwa ya kipindi hicho ilikuwa ni kuhusiana na majengo ya mahakama, lakini tumeshuhudia serikali kwa kiasi kikubwa sana hivi sasa imeweza kuboresha na imejenga majengo ya mahakama mpaka huko pembezoni mwa nchi yetu ya Tanzania.
Sana. Yeah.
Ndio.
Kwa hiyo ni jambo ambalo tunapaswa pia kujivunia. Kuna mahakama za mwanzo ambazo ngazi ya wilaya za
Nyingi sana.
Nyingi sana.
wilaya ambazo zimejengwa nyingi sana, jambo ambalo tunapaswa kujivunia. Nadhani hayo ni sehemu pia ya nini ya mafanikio. Sasa ukienda katika mataifa mengine, swala la teknolojia limechukua nafasi kubwa sana. Mara ya kwanza ufuatiliaji wa kesi mpaka uende ujue shauri lako limefika wapi, liko wapi. Tunapoadhimisha hii wiki ya sheria, masuala ya matumizi ya teknolojia hasa TEHAMA yamekaaje huko mahakamani?
Kiukweli kwa Tanzania tunaweza tukajivunia, naweza nikasema kwa East Africa yote Tanzania ni namba 1 kwa matumizi sahihi ya TEHAMA. Tuko mbali mbali sana, na kwa sasa hivi mpaka mahakama za mwanzo tunatumia TEHAMA. Kesi zinafunguliwa zinaingizwa kwenye mfumo, ni rahisi kufuatilia kwa maana ya kesi tangia imefunguliwa imefikia wapi. Na kwa mahakama za kuanzia ngazi ya mahakama ya wilaya na ngazi za mahakama za juu zote ni matumizi ya TEHAMA. Mtu anaweza akafungua kesi akiwa nyumbani, wakili anaweza akaangalia kesi yake imefikia wapi kwenye mfumo.
Ndio.
Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba kiukweli tumepiga hatua kubwa sana, na bado tunaendelea hivyo hivyo mpaka ngazi za chini, mpaka mwananchi wa chini kabisa atajua namna gani anaweza akafuatilia kesi yake kwenye mfumo au kwenye matumizi ya teknolojia.
Ndio. Huu mfumo uko wazi ambao hata huko viongozi wa juu wanaweza kufahamu kwamba hii kesi mbona imechelewa muda mrefu.
Ndiyo. Exactly. Kwa mfano inaonyesha.
Mfumo unaonyesha.
Kwa mfano ukiingia kwenye mfumo sasa hivi unaweza ukaangalia kesi fulani, kesi namba fulani mbele ya hakimu fulani imefunguliwa lini, imefika hatua gani, si ndio eh?
Ndio. Ndio.
Na hata kama ikiisha utaona kwamba imeisha tarehe ngapi. Na hata kama ikichelewa, kama alivyosema mheshimiwa, kila mahakama, kila ngazi ya mahakama ina muda wake wa kuhakikisha kwamba kesi inakwisha mpaka kufikia mwisho.
Ndio.
Kwa hiyo ukiingia kwenye mfumo utaona kesi hii imechelewa au kesi hii haijachelewa, imefika katika hatua gani.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo katika hilo kwa kweli tunajivunia, tuko mbali sana.
Sawa sawa. Yeah.
Yeah.
Na kwa nyongeza kidogo, huko nyuma mahakama za mwanzo tulikuwa tunatumia makaratasi tunaandika, lakini tunaishukuru mahakama pamoja na serikali kwa ujumla, kwa sasa hivi kila hakimu anayeajiriwa tool ya kwanza unaopewa ni laptop kwa
Karibu.
Yeah.
ajili ya kufanya kazi.
Sawa.
Kwa hiyo tunafungua sisi kesi, tukishaipokea tunaingiza kwenye system ambayo tunasema primary court app yetu sisi kwa matumizi ya mahakama za mwanzo, unaingiza mle. Kwa hiyo hata wale mahakama tuko juu na viongozi wetu wanaziona jinsi zinavyokwenda, na tunatumia kuchapa zaidi kuliko kuandika.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kwa kweli kwa swala la TEHAMA kwa Tanzania tuko vizuri sana sana.
Tuko vizuri. Sawa.
Na kwa kuongezea, ndugu mtangazaji, hata kwenye nakala ya hukumu kama alivyosema mheshimiwa, kila hakimu ana laptop kuanzia ngazi ya chini.
Ndio.
Kwa hiyo hata nakala za hukumu, mienendo ya kesi, sasa hivi hatutumii tena yale majalada kwa kuandika proceedings, tunaziandika kwenye laptop. Kwa hiyo hiyo inaonyesha kwamba tunajitathmini namna ya kuhakikisha kwamba mwananchi anapata haki yake kwa wakati.
Ndio. Ndio.
Ukimaliza kesi, maana yake ni kwamba kwa wakati utahakikisha kwamba nakala ya hukumu imetoka na utahakikisha mwenendo wa kesi nzima pia imetoka kwa wakati, kwa sababu unachapa kwa muda wote ambao unakuwa unaendelea na kesi.
Ndio.
Kwa hiyo kwa hilo tuko vizuri.
Sawa. Tumezungumzia masuala ya TEHAMA hapa kwa sababu dunia inabadilika.
Yeah.
Na kama dunia inabadilika katika masuala ya teknolojia, tunapaswa na sisi tuweze kubadilika. Mara ya kwanza ukienda mahakamani unaona karatasi nyingi kweli, hakimu ana karatasi ziko hapa mpaka zinataka kumpita. Ukiwa amekaa na ameandika sana, lakini saa hizi ukienda unaona karatasi mbili tatu.
Anaandika sana.
Mambo yamehamia wapi?
Mambo yamebadilika.
Mtandaoni. Sasa katika hawa Watanzania zaidi ya milioni 61 na wageni wanaokuja hapa nchini Tanzania, kwa sababu mahakama sio haziwahusu tu Watanzania bali hata raia kigeni, wawekezaji. Ndio maana hiyo kauli mbiu umezungumzia inaakisi huko. Sasa kuna watu ambao wana hizi simu ambazo ni smart na wengine ambao sio simu smart. Je, hawa ambao hawana hizi smartphone ufuatiliaji wake uko vipi? Mmewatazama huko?
Sasa hao ndio maana tukasema kila mwaka tuna wiki ya sheria na tunaendelea kutoa elimu kuhusiana na mambo kadha wa kadha yanayohusiana na shughuli za mahakama. Kwa hiyo kama hauna smartphone au hauwezi uka access teknolojia, maanake utafika mahakamani.
Ndio. Ndio.
Information zote ziko mahakamani. Utasaidiwa kwa customer care ya hali ya juu. Yaani siku hizi tunasema wananchi wanabembelezwa sana. Yaani tunawahudumia kama yai.
Mahakamani.
Umeona eh?
Mheshimiwa, tunabebeza mahakamani.
Sana sana. Tunawahudumia kwa namna ambayo yani hutaki aumie kwa sababu tayari anapokuja kwako tayari ameshaumia. Kwa hiyo wewe usipo treat in a way ambayo yeye atajifeel kwamba yes, nitapata haki yangu, mambo hayawezi kwenda sawa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ukifika mahakamani information zote utazipata kama hauwezi kuaccess teknolojia.
Mimi naamini kwamba unajua nchi yetu Tanzania kuna aina tofauti tofauti za kesi na mashauri tofauti tofauti ambayo yanafunguliwa. Kuna mengine ya madai, mengine jinai, na kwenye madai huku kwa asilimia kubwa unaona ni sekta ya kiuwekezaji zaidi. Kwa hiyo tunapokuwa tunachelewesha maamuzi ya kufanya maamuzi ya kimahakama katika mashauri fulani, tunafahamu kwamba kuna kundi kubwa la watu ambalo linaathirika. Kwa mfano mgogoro wa kiuwekezaji, tunapo kesi inaendelea, migogoro mingine inasimamisha mpaka shughuli za kiutendaji. Lakini pia kesi ikikaa muda mrefu, fuatilia, nenda rudi, mtu anaacha shughuli zake, anachoka.
Anachoka.
Kwa hiyo nadhani ni jambo zuri kwa kuendelea kuboresha katika masuala haya kama ambavyo tunasema mahakama imeboresha. Kwa kweli hilo ni jambo zuri, mwenyewe nimeshuhudia, nipende kuwapongeza katika hilo. Tunapoendelea kuhitimisha, kuna chama cha wanawake cha mahakimu na majaji.
Tunashukuru sana. Yeah.
Sio vibaya ukakizungumzia hicho chama cha aina gani, kwa nini wanawake na wanaume huko, je, wanachama na vyama vyao? Karibu. Msitusahau jamani.
Yeah, so TAWJA, chama cha wanawake tunajiita TAWJA, Tanzania Women Judges Association.
Ndio.
Actually ni chama ambacho ni kinahusiana na masuala ya kufuatilia, inasimamia zaidi haki za wanawake na watoto, kwa sababu hawa watu ndio most vulnerable, ni wanaathirika zaidi kuliko wanaume.
Ndio.
Kwa hiyo sisi kama chama cha wanawake na majaji, chama cha wanawake Tanzania, tunahakikisha kwamba tunatoa elimu sana kuhusiana na haki za watoto, kuhusiana na haki za wanawake, hawa ambao tunasema kwamba wananyanyasika zaidi.
Ndio. Ndio.
Na kwa sababu hiyo tunatoa elimu sana sana kuhusiana na ukatili wa kijinsia.
Ndio.
Na tunaposema ukatili wa kijinsia haimaanishi wanawake tu ndio wanaonyanyasika au ndio wanaofanyiwa ukatili. Hata wanaume wanafanyiwa ukatili.
Tunapigwa pia na sisi baadhi yetu.
Mnapigwa pia huko majumbani, hamsemi tu, lakini
Kweli. Tunapigwa. Na mimi nimeanzisha kampeni wanaume funguka.
ndiyo. Lakini sasa tunaona kwamba ni watu gani zaidi, group gani zaidi ambalo linakuwa linaathirika zaidi. Ndio maana tumejikita kwa wanawake, lakini tunapaza sauti hata kwa wanaume pia.
Ndio. Ndio.
Na unaponiuliza kwamba je, wanaume hawana chama chao, hapo sasa kwa mahakama tuna chama ambacho kinaitwa JMAT, eh?
Ndio.
Hichi kinahusiana, tuko na wanaume pia.
Kuna mchanganyiko sasa wanawake na wanaume.
Umeona? Ni mchanganyiko wa wanawake na wanaume.
Twende kazi.
Kwa hiyo tuna struggle, yani tunahakikisha kwamba makundi yote hayaachwi kuhusiana na utoaji haki au kuhusiana na kuelimishwa kuhusiana na mambo mbalimbali ya kisheria.
Ndio.
Yeah.
Sasa kama TAWJA na nyinyi ni mambo gani ambayo mnafanya katika wiki ya sheria?
Kama TAWJA, kama alivyosema mheshimiwa, kwanza chama chetu kina miaka 25 sasa tangu tumeanza mwaka 2000.
Yeah.
Hongereni.
Tunamshukuru Mungu tangu chama kimeanza tumetimiza miaka 25 na matunda tunayaona. Kama TAWJA, kama alivyosema mheshimiwa, tunajikita sana kwenye masuala ya ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo tuli kubwa au nguvu kubwa tunaiwekeza ni kwenye kutoa elimu.
Ndio.
Yeah.
Yaani tunaitoa elimu sio kwa wanawake tu, na wanaume zaidi, kwa sababu mtendaji wa ukatili wa kijinsia pia anaweza akawa mwanaume au mwanamke mwenyewe. Kwa hiyo kwenye swala la elimu tuliojikita sisi mahakimu na majaji wanawake ni kukemea zaidi na namna ya kuelekeza watu kupaza sauti kwenye masuala ya ukatili.
Ni kweli.
Kwa hiyo ni elimu, tumewekeza zaidi kwenye elimu.
Sawa sawa.
Tunatoa sana elimu mashuleni, kama hata hivi kwenye vyombo vya habari, tunawafuata watu kwenye masekta yao, maofisi yao, wafanyakazi, masokoni. Nia ni kupaza sauti dhidi ya ukatili ambao hauchagui sehemu unakofanyika.
Kushindwa kesi nayo ni haki.
Kushindwa kesi pia ni haki.
Yes.
Kwa maana gani?
Unapofungua kesi yako mahakamani, system ya sheria yetu Tanzania ni system ya kwamba either una win au una lose.
Ukishinda umeshinda.
Hakuna draw.
Hakuna draw.
Hakuna draw.
Hakuna draw.
It's either umeshinda au umeshindwa. Na unashinda au unashindwa kwa mujibu wa sheria.
Ndio.
Mm.
Kwa hiyo kwa mfano ninaposema kwamba mshtakiwa hana hatia, wewe umesema umemshtaki, si ndio?
Ndio.
Umeona amekukosea. Lakini mahakama ikasema huyu mshtakiwa hana hatia kwa mujibu wa sheria kwa kosa hili ambalo umemshtaki nalo, si ndio?
Ndio.
Manake wewe uliyefungua kesi umeshindwa kesi. Kusema hana hatia, hiyo ndiyo haki, kwa sababu ni kwa mujibu wa sheria. Ndio maana tukasema unapofungua kesi unaleta claim, unaleta malalamiko, umetendewa, right?
Sawa sawa. Ndio.
Lakini sasa ili kuthibitika kwamba umetendewa kweli, ni lazima tuthibitishe kwa ushahidi, na kuna mlolongo mrefu mpaka kufikia kusema ana hatia au hana hatia, ana haki au hana haki.
Ndio. Sawa sawa.
Yeah.
Yeah. Pale ndipo utakaposikia kwamba mahakama ina hukumu pasipokuwa na shaka.
Mm.
Exactly. Kwenye makosa ya jinai lazima tuthibitishe bila shaka kwamba kweli huyu mtu ametenda au huyu mtu, umeona.
Ndio. Ni kweli.
Lakini katika kesi za madai tunathibitisha katika, tunasema the balance of probability.
Yeah.
Unapima mizani, unaona kwamba je, madai haya yana uhalali au hayana uhalali.
Ndio.
Yeah.
Sawa sawa.
Mm.
Tunapoelekea kuhitimisha kwa sekunde chache chache, ningetamani kila mmoja wetu hapa atoe neno, na nimefurahishwa kwamba mmekuja wanawake, na chama hiki cha mahakimu na majaji TAWJA kimeanzishwa ukiangalia kwa sababu ya mfumo dume ambao umeathiri sana pia barani Afrika, kwa sababu ilifikia kipindi wanawake wengi hawajui haki zao za msingi ni nini.
Mm. Mm. Yeah.
Wanawake walikuwa wanashindwa hata kumiliki baadhi ya vitu, wakiamini vitu vinapaswa kumilikiwa na wanaume tu, kumbe hapana, hata wanawake pia wana nafasi ya kumiliki mali.
Exactly.
Kwa hiyo ni mambo hayo, mfumo dume ndio unatufikisha kwamba lazima vianzishwe vyama kama hivi ambavyo vinaweza vikawatetea nani wanawake na watoto, kwa sababu mtoto wakati mwingine hajui sheria na
Mm.
Mm.
anaweza kuona jambo linaenda kujua ni kawaida, lakini kumbe amepokwa haki yake.
Mm.
Kwa sekunde chache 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 kuelekea katika kilele, na nini ambacho ningetamani kumwambia mtazamaji hivi sasa, kila mmoja kwa sekunde chache chache, karibu.
Mm. Sawa. Ninapenda tu kutoa rai yangu kwa wananchi wote kuendelea kufika katika viwanja vya Mnazi Mmoja kwa Dar es Salaam, ndiko tuliko katika wiki hii yote ya sheria, na kilele kitafanyika hapo tarehe 3 wiki ijayo, mwezi huu wa pili unaokuja.
Ndio. Sawa sawa. Ndio.
Kwa hiyo tunawakaribisha sana sana, lakini pia tutakuwa na, tunasema kushangilia vivo, tunashangilia shughuli yote ya wiki ya sheria ilivyokwenda ambayo tutafanya tarehe 7.
Ndio.
Hakuna mtu ambaye anazuiliwa, wote mnakaribishwa sana.
Ndio. Sawa sawa. Shukrani sana.
Yeah.
Karibu.
Asante. Na mimi pia ningependa kutoa rai kwa wananchi, pamoja na kuwa wanatembelea yale maeneo tunayotoa elimu, pia wawe mabalozi wa wale ambao hawajaweza kufika, kwa sababu maana ya elimu ni unapoelimishwa wewe usikae nacho, mpe na mwenzio.
Ndio. Uwe balozi.
Uwe balozi kwa wenzio juu ya yale ambayo umeyapata.
Ndio.
Lakini pia hata wiki ya sheria ikiisha, milango ya mahakama iko wazi, milango ya wadau iko wazi.
Ndio. Sawa sawa.
Perhaps wakati mwingine mtu wa sasa hivi ana nafasi. Kwa hiyo wiki ya sheria inapoisha anakaribishwa mahakamani kwa wadau, atapata kuelezewa kile ambacho anataka kufahamu
Kwa hiyo hata hii wiki ikisha naweza kabisa hadi mahakama yote kuna kitengo cha elimu pale.
Kabisa kabisa.
Nikapewa elimu yangu.
Tuna dawati ya elimu
kabisa.
Safi.
kila siku.
Shukrani sana.
Yeah.
Asante.
Asante sana kwa kuja waheshimiwa mahakimu, na asante sana kwa kuja kuelezea hii wiki ya sheria kwa japo dakika kadhaa hizi ambazo tumezitenga kwa siku ya leo. Tulikuwa na Mheshimiwa Zena Tarimo ambaye ni hakimu mkazi mahakama ya Mwanzo Ilala, lakini pia tulikuwa na Mheshimiwa Scola Odeyo Boniface, Mheshimiwa hakimu wa mahakama ya Mwanzo Kariakoo. Mimi ni Emmanuel Mwakapotela, endelea kuwa nasi. Asante kwa kutazama.